Naam, karibu rafiki. Najihisi mwenye furaha kubwa kwa kuweza kusikiliza simulizi hii ya mateso. Karibu sana. Natambua yawezekana ulikuwa nami kutokea sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 6. Natumaini umejifunza mengi na kuweza kuelewa sababu maalum za wanadamu kuteseka. Naomba ujiunge nami kusikiliza sehemu hii ya 7. Karibu. Sehemu ya 7 inasema, kivipi tunaweza kuzuia kufikiri mawazo potofu? Na mrafiki, naomba nianze na hadithi hii fupi inayopatikana katika kitabu kikubwa na maarufu ulimwenguni. Karibu. Kulikuwa na mtu mwenye miraba minne aliyepanda hewani sana, mwenye sura ya kutisha, na kwa jina lake anatambulika kama Samurai. Bwana Samurai alimfuata kiongozi mtawa ambaye alikuwa akifanya tahamuli, na Bwana Samurai aliamua kumuuliza mtawa kwa hasira na jazba kubwa sana. Akamwambia, niambie, wapi ni mbinguni na wapi ni jehanamu? Mtawa kiongozi alifumbua macho yake na kumwangalia Samurai machoni na akajibu akisema, kwa nini nimjibu mtu mpumbavu mwenye chuki, hasira na fitna, konokono kama wewe? Je, unafikiria nitakwambia chochote? Siwezi kupambana na wewe. Ondoka mbele yangu, na sina muda wa kujibu maswali ya chuki na fitna. Samurai hakuweza kuvumilia majibu yale. Kwa hasira kali, alitoa panga lake kali na kumwekea mtawa kiongozi shingoni. Mtawa kiongozi alifumbua macho yake tena na kumwangalia Samurai usoni na kusema, hii ndiyo jehanamu. Bwana Samurai alipigwa na butwaa kubwa. Baada ya muda mfupi, alitambua juu ya chuki na hasira aliyokuwa nayo. Aliwaza na kuwazua na akatambua kuwa kutokana na kutokuwa na ufahamu mpana, siku hiyo alikuwa akimuua mtawa kiongozi. Bwana Samurai aliketi chini huku machozi yakimtoka na kuanza kuomba msamaha kwa mtawa kiongozi. Mtawa kiongozi alifumbua macho yake na kusema, na hii ndiyo mbingu ama mbinguni. Naomba niishie hapo marafiki. Sasa marafiki, hatuna budi kutambua kuwa hatuwezi kuacha ghafla kufikiria mawazo potofu, ila taratibu hasa, kwa kiwango kidogo kidogo hasa. Natambua yawezekana hujanielewa ninachokimaanisha. Kuna utofauti kati ya mawazo na kufikiri. Ukiangalia kwenye hadithi hii, Bwana Samurai alipata mawazo ya kumwadhibu mtawa kiongozi. Baada ya kupewa jibu lile, alipoanza kutafakari, alijikuta anabadilika. Sasa tutambue kwamba kuna utofauti wa mawazo na kufikiri, na ni kwamba hatupasi kuwekeza nguvu zetu nyingi kufikiria mawazo potofu. Na ili tuweze kuacha kufikiri mawazo potofu, kikubwa ni kutambua kuwa kufikiri mawazo potofu ndiyo mwanzo au mzizi wa mateso ya kisaikolojia. Natambua inawezekana hujanipata vyema, ila chukua mfano huu, yawezekana utanielewa. Hebu fikiria, nimekupa bakuli lenye matope ndani, nikakwambia kuwa utenganishe unipe maji safi. Je, wewe utafanyaje? Hebu fikiria au tafakari hili ndani ya sekunde 5 mpaka 15, na usiendelee mbele. Jaribu kufikiria. Ndiyo, natambua wengi wenu mtakuwa mliwaza kuchuja au kuchemsha matope yale mpate maji, ila hamkutambua kuwa mkiacha matope yale kwa muda, maji na yale matope au udongo yatajitenga. Hamkutambua. I say, sasa rafiki, hivyo ndivyo akili yetu inavyofanya kazi. Tambua kuwa tukiacha kufikiria mawazo potofu ni sawa na kuacha matope kwenye bakuli kwa muda mrefu, kwani yatajitenga na maji safi utapata. Sasa tukiacha kufikiria mawazo potofu au hasi, akili yetu itakuwa na amani, uhuru wa kufanya kazi yake tu iliyonayo ambayo tuliitaja sehemu ya 4. Nirudi hapo nyuma, yawezekana bado hujanipata. Tukiacha kufikiria mawazo potofu, tukaachia akili yetu ifanye kazi yake vyema, akili yetu haitotupa kumbukumbu rejea ya mambo ambayo ni hasi kwenye maisha yetu. Hivyo basi, kiuhalisia hatutoweza kuteseka, kwani hatufikirii tena mawazo potofu. Kumbe sio lazima uchuje au uchemshe yale matope, ila unaweza ukayaacha kwa muda, yakajitenga kwa muda wake na utapata maji safi. Hivyo hivyo, mawazo potofu usiyaweke akilini mwako, usiyape muda wa kuyafikiria. Baada ya muda fulani utakuwa ni mtu mwenye furaha, amani, upendo na kuendelea na ustaarabu wa maendeleo yako binafsi. Je, ni kivipi tunaweza kuishi kwenye ulimwengu huu pasipo kufikiria mawazo hasi? Rafiki, tukutane episode ya 8. Asante sana. Bye bye.